Naomba na mimi kuuliza swali dogo la nyongeza ambalo limejikita kwenye sekta hii ya zao la parachichi. Nilisimama bungeni hapa nikaomba kuhusu ugawaji wa miche ya parachichi kwa wakulima wetu, kwa sababu wakulima wetu wa mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Iringa wamejiwekeza sana kwenye kilimo cha parachichi. Serikali imefanya kugawa miche bure ya michikichi, miche bure ya pamba, miche bure ya korosho ili kubusti wakulima mazao hayo. Nikaiomba serikali ni mkakati upi kwenye zao la parachichi ambapo wakulima wengi hawana fedha za kununua miche, lakini ni zao linaloonekana ni dhahabu ambayo sisi tunaita dhahabu ya kijani mkoa wa Njombe. Mkakati upi wa serikali kuandaa vitaru ili iweze kugawa miche bure kwa wakulima kubusti zao hili kutoka kwenye kilimo cha kawaida kwenda kwenye zao la biashara ambalo
Kuona Hussein Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu aliyoyatoa na ya ufasaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Festo kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali imetoa ruzuku katika miche ya kahawa, tumetoa ruzuku katika miche ya korosho. Nataka nilihakikishie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba sasa hivi serikali inafanya mapping katika mikoa mitano inayozalisha parachichi, na kwa kutumia taasisi zetu za TARI na TOSCI tumeanza kutengeneza regulation na standardization ili kuondoa tatizo la miche inayouzwa na kila mwananchi barabarani, ili tusije tukaua zao la parachichi. Na hivi karibuni tuta launch hizo guideline. Tunaanza program kupitia private sector partnership kama serikali kuanzia mwaka ujao wa fedha. Tutazalisha miche, tutagawa kwa subsidized rate, kwa sababu sasa hivi najua wakulima wananunua kati ya 5,000 na 6,000 kwa mche mmoja, ambao ni ghali sana. Kwa hiyo tutaanza kugawa miche ya ruzuku ya parachichi katika mikoa yote inayolima parachichi. Na eneo la pili ambalo tutakalofanya kama serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo la parachichi ni kwamba kwa muda kama alivyosema